Wakazi wa Kibra walikuwa na kila sababu ya kutabasamu baada ya kliniki ya Iran kuwapa matibabu bila malipo wakazi wa mtaa huo wa mabanda. Aidha, walizinduliwa kituo cha afya. Mkurugenzi wa kliniki hiyo Daktari Mohamud Reza Fagigi amesema kuwa pana haja ya watu kupimwa ili kufahamu magonjwa wanayougua.
Tofauti ni kubwa sana. Kuna wale walikuja lakini hawakuwa na madawa, hawakuwa na mashine, hawakuwa na tibu watoto. Sasa ni ile tu kutuangalia na kutuadvise twende tununue dawa prescription. Hiyo ni tofauti kabisa. Nimeshukuru sana.
Mimi nina ugonjwa wa sukari, nina ugonjwa pressure na nerves, na nimekuja hapa asubuhi na nimepata matibabu mazuri, nimepata madawa, nimepimwa macho, nimepimwa meno. Kwa hivyo nashukuru sana.
Kibera is one of the area has been affected by the floods event. And after such kind of disasters, it advised to our national society and any national society to have an assessment of the area and to provide free health services for upgrading the level of the health in that area. Most common diagnosis today we realized it was gastroenteritis, upper respiratory tract infection, and some other common diseases like hypertension, like diabetes, which is so common in this area.
Na polisi mjini Malaba katika kaunti ya Busia wamefanikiwa kunasa lori moja aina ya